Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu tena mpenzi mtazamaji, unaendelea kunifuatilia hapa katika chaneli hii. Majina yangu mimi Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu, na hapa nadili na maswali ambayo ndugu zetu wanayauliza, na leo nataka niangalie swali hili hapa kutoka kwa ndugu yetu mmoja hapa. Ameuliza, anasema, shalom, naitwa Yeriko kutoka Kisongo. Je, ni mpango wa Mungu shetani afanye uasi ili afukuzwe? Na hiyo roho ya usaliti shetani aliitoa wapi? Ikiwa tunajua huko mbinguni kulikuwa hakuna roho za uovu zinazoweza kuwaingia malaika. Hili ndio swali lake aliloliuliza. Nianze kumjibu kusema hapana, haukuwa mpango wa Mungu kumuumba shetani atakayekuja kumsaliti baadaye ili afukuzwe mbinguni. Kumbuka, Mungu wetu sio mjinga kiasi hicho. Mungu wetu sio dikteta kuwa akuumbe ili baadaye akuue. Hakuna kitu kama hicho. Ila tofauti na kujaga ni kuwa aliyeumbwa ndio anayekuja kwanza kuleta shida, ndio matokeo yake. Lakini Mungu hafanyi hivyo. Mungu hakumuumba shetani ili shetani baadaye aje achemke ili Mungu amfukuze. Ndio maana kule mbinguni alikuwa haitwi shetani. Ndio maana kule mbinguni alikuwa anaitwa Lucifer. Lucifer manake ni mbeba mwanga. Ndio maana yani light bearer. Kwa ndio maana hakuwa ni. Sasa shida inaanza kwa muumbwaji akianza maamuzi ya. Mfano ndani ya Biblia tuna rekodi mara nyingi ambapo Mungu akamwamini mtu akampa jina na heshima, alafu yule mtu akaanza kuzingua. Biblia inasema kuwa Mungu huaga anajuta baadaye na kumuondoa katika nafasi aliyomuweka. Ndio rekodi ya Biblia tuliyo nayo. Mfano nitakusomea hapa kitabu, tuingie kwenye maandiko kidogo. Mfano kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10 na wa 11. Samueli wa kwanza 15 mstari wa 10 na wa 11. Inasema, ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya niliyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Kumbuka huyu ni Samueli nabii, amini Samueli nabii, yes. Lakini kumbuka huyu alikuwa ni Sauli mfalme ambaye ameaminiwa na Mungu, akapewa hiyo dhamana ya kuongoza taifa teule la Mungu ili la Israeli. Lakini yeye akaanza kufanya mambo mabaya. Akaanza kufanya mambo mabaya ambayo Mungu hakumwagiza. Akaanza na Mungu akaanza kujuta kwa nini amemfanya Sauli awe ni mfalme. Umeona? Sasa kumbuka, Mungu hakumfanya Sauli awe mfalme ili baadaye aje amuondoe. Na watu wengine wanauliza, kwani Mungu alikuwa hajui kama atachemka? Mungu anajuaga, lakini anakupa another chance. Ndio maana Mungu anatujua sisi sote kuwa tutachemka. Ndio maana katika hili naomba nikuambie kitu kimoja, kuwa ukumbuke hata Yesu Kristo hakufa miaka 2000 iliyopita. Ingekuwa ni too late sana kama angekufa miaka 2000 iliyopita. Yesu Kristo alikufa hata kabla Adamu hajaumbwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimjua mwanadamu. Na Mungu alijua kabisa binadamu nikimuumba atachemka. Na Yesu Kristo akamwambia Baba, wewe umba tu, akichemka mimi ninajua namna ya kwenda kumkomboa. Na Mungu akamwambia, son, you are already dead. Umeshakufa tayari. Binadamu ninavyomfahamu, anamwambia wewe hamna shida, umba tu. Ndio maana sasa ikabidi binadamu aumbwe, kwa sababu mpaka mpango wa kumkomboa Mungu alikuwa anajua. Ndio maana Biblia inasema autangazae mwisho mwanzo. Ndio maana hivyo. Kwa hiyo Mungu hakufanya hivyo, lakini mfalme huyu, mfalme Sauli, yeye aligeuka. Mfano, unakumbuka mfalme Sulemani? Sulemani naye aligeuka baadaye, baada ya kuanza kufuata miungu hii ya wake zake wakiwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo manake Mungu hamuumbi mtu au hamweki mtu kwenye nafasi ili amuondoe. Lakini andiko lingine ni kwenye kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 5 mpaka wa 7. Mwanzo 6 mstari wa 5 mpaka wa 7. Inasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Mstari wa 7 anasema, Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana naghairi ya kwamba nimewafanya.
Ona hapa kwenye hili andiko, Mungu hakumuumba mwanadamu ili akosee, hapana, ila baadaye ili aje amue eti kumuondoa, hapana. Ni mwanadamu mwenyewe kutokana na moyo wake ambao siku zote unawaza mambo mabaya, ndiyo inafikia mahali Mungu anahuzunika moyo na kugairi kuendelea naye tena. Ndio maana unaona hapa anaamua, anasema nitamfutilia mbali. Kwa hili pia liko kwa upande wa shetani pia. Shetani hakuumbwa ili akosee alafu Mungu amtimue, hapana. Ni yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa mwenye shida moyoni mwake. Na ukumbuke, ndio maana unaona wakati anataka kuondoka mbinguni na ameamua kwa moyo kabisa ndani yake kuwa naondoka, Mungu kama baba alisikitika sana. Sio tu kusikitika tena, alimlilia sana mwanaye ambaye leo hii ameamua kugeuka na kuacha mahali pake pa utumishi wake, akaamua kwenda kinyume na muumba wake. Kumbuka shetani au Lucifer hapa, maana hatumuongelee akiwa shetani, amekuwa shetani baada ya kuwa ameondoka mbinguni. Kumbuka lakini Lucifer yeye alikuwa ameumbwa kama malaika wa nuru na ameumbwa akae kwenye ufalme wa nuru, akaanza kutafuta mambo yasiyomhusu, akaanza kihelehele, lakini bado mpaka hapo Mungu anasikitika kwa sababu shetani, kumbuka, alikuwa na fahari huko mbinguni akiwa ni malaika wa nuru ambaye amependelewa sana, mzaliwa wa kwanza katika viumbe vya malaika. Ndio maana shetani alikuwa ni mwana wa Mungu. Okay, unaposoma Biblia inaposema hapo wana wa Mungu walipojihudhurisha mbele za Mungu, ni wana wa Mungu wanaoongelewa ni malaika. Ndio maana kwa lugha ya Kilatini wanaitwa Angelus es Deus, ikiwa na maana ni nini? Wana wa mbingu, ndio maana yake. Kwa hiyo wana wa Mungu wanaoongelewa ni hawa malaika. Sasa shetani kama mzaliwa wa kwanza wa hawa wana wa Mungu, leo hii ameamua kuasi kwa sababu yeye sasa hapa ndipo napoenda sasa kwenye matoleo mengine, kwa sababu ili toleo letu la Protestant la vitabu 66 halitupi majibu haya. Lazima uanze kuangalia maeneo mengine. Mhubiri 7:27 anasema, tazama, asema Mhubiri, mimi Mhubiri kwa kutafuta hili na hili ili kuipata jumla. Kitabu cha Mwanzo kimesummarize sana. Ndo hapa unapoenda kwenye kitabu cha Melkizedeki, lakini na chenyewe ni cha Kiingereza. Kitabu cha Melkizedeki kinachoongelea uumbaji, namna ulivyokuwa. Sasa hapo kwenye sura yake ya kwanza kinaongelea kuwa wakati huyu Lucifer ameumbwa, alafu ndo ile kapuliziwa pumzi ile na Mungu, alafu anakuja kufungua macho hivi, anamuona muumba mbele yake, Mungu muumba mbele yake. Hicho kitabu kinaelezea kuwa yani huyu Lucifer akawa na shukurani sana, yani shukurani mno mbele za Muumba. Alafu ni kwenye ufalme wa nini? Ufalme wa nuru ule, hapo ndio kaumbiwa hapo, maana kule ni huko sasa kwenye hiyo kingdom ya Mungu mbinguni, au tunasema. Na sasa ukisema mbinguni inaonekana kama ni huko mawinguni. Sasa ingekuwa ni mawinguni mbinguni, tukumbuke kabisa kuwa basi hawa NASA na SpaceX wangekuwa washamfikia Mungu. Mbingu tunayoiongelea ni another dimension, ni ulimwengu mwingine. Sema tunarejelea neno mbingu kwa sababu kama Biblia inavyosema Mungu aliwachungulia wanadamu kutoka mbinguni. Kwa ndivyo, okay, hilo nitakuja kulifafanua wakati mwingine vizuri ili uweze kuelewa. Lakini kwenye huo ulimwengu, hiyo another dimension, hiyo mbingu ambayo ni mbingu sasa ya Mungu mwenyewe, kulikuwa na nuru. Iko nuru ambayo sasa ndiyo ina sasa huyu Ibilisi yeye aliona kuna mahali hivi kuna shimo, alafu hilo shimo kuna giza. Na huyu Lucifer akataka kujua siri za lile shimo ni nini hasa lile giza kule. Na akaenda akamuuliza baba, ambia baba, naomba unieleweshe lile shimo ni nini? Yaani huko kuna kitu gani huko? Baba akamwambia, mwanangu, nimekuumba kwa ajili ya nuru ya tosha. Haya mambo ya shimo hilo lina giza, wewe achana nayo, kwa sababu hiyo ni siri yake yeye muumba, yeye ndo anaelewa ni ya nini. Lakini Lucifer kaamua moyoni mwake kuwa atatafuta ajue hilo shimo ni nini. Matokeo yake sasa ndio akaja kugundua ni nini hilo shimo. Wakati anatafuta akaanza kushawishi wale malaika, ndio Lucifer akaanza kuunda sayansi ya mema na mabaya, giza na nuru, Kwa sababu yeye ameumbwa kama kwenye ufalme wa nuru. Ndio maana akaitwa Lucifer, mbeba mwanga. Lakini akaanza kutafuta aweze kuelewa kule ni nini, na baadaye akaanza kuwashawishi malaika, akasema hapa nyinyi tunaongozwa kidikteta, kwa hiyo mimi mkinichagua hapa, mimi ndo nikalie kile kiti cha mkuu pale, mimi nitawaruhusu kufanya chochote mnachoweza kufanya. Ndio maana akaleta hiyo sayansi ya nuru na giza. Yeye kumbuka, wakati huu mpaka huu ameumbwa kuwa malaika wa nuru. Yeye ni Lucifer, mbeba mwanga. Maana neno Lucifer halina maana mbaya, ila tafadhali usimpe mtoto wako jina Lucifer kwa sababu alizingua. Kwa hiyo ndio maana kama vile ambavyo wanasema usimpe mtoto wako jina Yuda. Yuda sio mmoja, walikuwepo Yuda mpaka nabii Yuda alikuwepo. Lakini leo unaona ukimpa mtoto jina Yuda, kwa sababu story ambayo imekuwa amplified zaidi ni ya Yuda Iskarioti. Ndio maana Biblia yenyewe inatofautisha kuwa Yuda siye Iskarioti. Kwa hiyo hata Lucifer usimpe mtoto wako kwa sababu alizingua. Lakini neno Lucifer au jina Lucifer halina maana mbaya, maana yake ni mbeba mwanga, kwa sababu ameumbwa kuwa malaika wa nuru. Kwa hiyo nimejaribu kusummarize. Sasa wakati shetani huyu au Lucifer anataka kuondoka, ndio nataka nikusomee hapa sasa kwenye hicho kitabu cha Melkizedeki, sura ni ya kwanza mstari wa 17 mpaka 24. Na hiki kitabu hakipo kwenye toleo hili la kwetu tunalolisoma la vitabu 66 la Kiprotestant, kwa sababu neno Protestant linatokana na neno protesti, kutokea wapi? Kutokea huko kwenye ile dini nyingine, ile dini kubwa Roman Catholic. Sasa hao waliokuwa wanatoka walikuwa wanaitwa hawa ni wapinzani, maana neno Protestant linatokana na neno protest, maana yake mpinzani. Kwa naomba nikusomee sasa hapa kwenye hiki kitabu. Anasema kiti cha enzi kiliponyimwa, Lucifer na wenyeji wake walianza kumshtaki mfalme wakidai kuwa serikali yake ya udhalimu, ya kidikteta na ya kifashisti. Walidai kuwa kudumu kwake kwenye kiti cha enzi onyesho la wazi kabisa la jeuri yake. Je, hakuwa amewapa uhuru wa kuchagua? Kwa nini waibadilishe sasa na kuwazuia kutekeleza mfumo bora wa serikali? Hapa demokrasia ndipo ilipoanzia hapa. Siona watu wanadai dai sana demokrasia, ujue mwanzo wa demokrasia ni serikali huko kuna mwanzilishi. Ndio maana demokrasia ni vurugu, tuna fujo. Hata waliotuletea demokrasia ya Afrika wanaendelea kuchuma mali ya Afrika, huku tumebaki tu demokrasia, nchi haina demokrasia. Which democracy are you talking about? Demokrasia isiyo connect na your resources au rasilimali ulizonazo, that is not democracy, that is scam. Ni kitu tofauti. Ndio sasa mwanzilishi wa demokrasia baba lao yuko hapa. Na ndio maana unakuta nafikiri unanielewa nikiongea hivi. Wale waliotuletea demokrasia huku tunaendelea kuuana, wanaendelea kuchota mali wakidai huku ni demokrasia. Waliotuletea demokrasia tunawaambia huku tuna utamaduni na neno la Mungu linakataa, lakini wanakuambia ushoga na usagaji ni haki za binadamu kwa sababu ya demokrasia. Na wakwambia fuateni demokrasia, msipofuata tutawanyima misaada, kwa sababu mataifa ya Afrika yamefungamana sana na misaada kutoka nje. Ndio maana unaona kuna vitu vingine viongozi wengine wanakuwa waoga kukemea ushoga, kukemea hadharani. Unakuta kiongozi ni muoga kukemea. Lakini kuna mataifa mengine wanajielewa, wao wameweka sheria kabisa, shoga ni kunyongwa. Kama Burkina Faso pale, kijana mdogo huyu Ibrahim Traore, mimi namuita Black Messiah, masihi mweusi huyu. Lakini ndivyo hivyo, maana ametumwa kukomboa watu wake. Ameweka sheria kabisa. Uganda hapa kwa mzee Yoweri Kaguta Museveni kaweka sheria. Urusi kule Vladimir Putin ameweka sheria, mashoga ni kunyongwa, ni kupelekwa gerezani. Mwanzilishi wao wa demokrasia ni huyu hapa, huyu ibilisi huyu. Sasa inaendelea sema, kwa nini waibadilishe sasa na kuwazuia kutekeleza mfumo bora wa serikali? Shutuma za majeshi ya waasi zilijirudia katika ulimwengu mzima na kuifanya ionekane kuwa serikali ya Mungu haikuwa ya haki. Hii ilileta dhiki kubwa kwa wale waliobaki waaminifu kwa ufalme wa nuru, yani manake kwa Mungu. Bila kujua jinsi ya kukanusha mashtaka hayo, viumbe hao wakiwa wamenyamazishwa na maumivu ya kimaadili, kwa sababu wao wana mtii, wana maadili kwa mkuu ambaye ni Mungu. Walitamani sana wakati ambapo mafunuo mapya kutoka kwa Muumba yangeweza kufafanua mafumbo ya pambano hilo kuu. Mashtaka na makufuru ya majeshi ya waasi yalifikia kilele wakati wa Mungu kwa ishara ya kushangaza aliinuka kutoka kwenye kiti chake cha enzi mara tu alipokiacha. Makafiri kwa matarajio ya ushindi walitulia, wakati hisia ya hofu ilipenya moyo wa malaika waaminifu waliobaki waaminifu kwa Mungu. Je, Utawala kwa viumbe vyote ili kuondoa shutuma chafu. Kulingana na mantiki ambayo Lucifer alitegemeza mafundisho yake, hakukuwa na njia nyingine badala ya Muumba. Katika matarajio haya makubwa, ulimwengu uliambatana na hatua za Muumba kwa ishara ya unyenyekevu. Muumba alijivua taji lake na vazi lake la kifalme na kuviweka kwenye kiti cheupe cha enzi. Kisha katika uso wake hapakuwa na maonyesho ya chuki au hasira, lakini ya upendo usio na kikomo na huzuni. Ndio maana nimekuambia hapa, sikiliza hapa. Amevua ile taji, kavua na vazi lile la kifalme. Watu wasiojua ufalme lazima usome sana, uweze ukaelewa naongea nini hapa. Lakini kuna taji ya ufalme na kuna vazi la ufalme. Kavivua, kaviweka kwenye kiti cha enzi, lakini hana hasira, ila uso wake umejaa nini? Uso wake umejaa, hapakuwa na maonyesho ya chuki wala hasira, lakini upendo usio na kikomo na huzuni kubwa. Huzuni kubwa. Mungu akatangaza kwamba wakati wa maamuzi ulikuwa umewadia, ambapo kila kiumbe kinapaswa kutia muhuri uamuzi wake wa nuru au giza, kwa sababu hii sayansi ya nuru na giza ni Lucifer ndo ameipeleka huko, ndio maana yake. Lakini anasema katika mfumo mpana alionya juu ya matokeo ya kuachana na chanzo cha uhai. Anamuonya sasa mwanaye huyu ambaye ni Lucifer. Kwa sura ya huruma, Muumba aliwatazama watoto wake. Ilikuwa ni muonekano wa unyenyekevu ambao ukiwa umejaa upendo uliomba kubaki kando yake. Viumbe wasiohesabika walisogezwa, walilingana na sura yake ya fadhili, huku umati wa wengine ulibaki chini. Lucifer na wafuasi wake walifahamu uzito wa wakati huo. Bado iliwezekana kurudisha mipango yao nyuma na kujisubmiti kwa Muumba, kujisalimisha na kutubu kwa Baba Mungu ambaye alikuwa anawapenda daima siku zote. Wakati malaika waasi walifikiria uamuzi wa mwisho, Lucifer na wafuasi wake walisikia wimbo wa wale ambao kwa utambuzi na shukurani walisimama kando ya mfalme. Pambano la mwisho lilikuwa moyoni mwa makafiri ambao kwa kutetemeka walikuja kufikiria juu ya kustaafu. Hatimaye kumbukumbu ya kimungu ya kuvuliwa taji iliwapa uhakika kwamba serikali ingekabidhiwa kwao, kwa sababu Muumba sikavua taji, kavua na vazi, ameliweka pale. Alafu kuona kwamba kiti cha enzi kilibaki tupu, Lucifer na wenyeji wake wakiwa wametawaliwa na ubinafsi, hatimaye waliachana na Muumba. Alipoona theluthi ya malaika hao wakipitia migawanyiko ya utengano wa milele, Mungu aliachilia uchungu wa kuhuzunisha ambao kwa muda mrefu uliua moyo wake kwa kilio kisichoweza kufarijiwa. Mungu ndo analia, anamlilia nani? Anamlilia mwanaye, ambaye mwanaye ni nani? Ni Lucifer wakati huo. Akitafakari kuhusu watoto wake waasi, alipaza sauti yake kwa huzuni yenye uchungu, wanangu, wanangu, siwezi tena kuwaita hivyo. Ulitoka kwa furaha na ukamilifu katika maelewano ya milele niliyoishi kwa ajili yenu, nikiwa nimewafunika ninyi kwa utukufu na nguvu. Unakaa nami leo, yangu inavuja damu kwa maumivu ya kutengwa na wewe milele. Nitatazamaje mahali tupu ambapo mara nyingi sauti zilikuwa zinapazwa mkiniimbia hosana kwa kelele za sherehe, bila mchanganyiko kwa furaha na maumivu kuja akilini. Leo moyo wangu umevunjika na kuvunjika tena. Nitabeba makovu milele. Baada ya kutangaza kwa huzuni maombolezo yenye uchungu sana, Mungu alizungumza na Lucifer sababu ya uovu wote akisema, ulipokea jina la heshima ulipoumbwa. Sasa hawatakuita zaidi Lucifer, bali Shetani, adui wa Muumba na sheria zake. Baada ya kuomboleza kuanguka kwa majeshi ya waasi, Mungu katika hatua za polepole hakuwepo katika bustani ya Edeni, mahali pa kiti cha enzi cha ulimwengu pote. Makao yake yangekuwa wapi sasa? Majeshi waaminifu waliandamana na hatua zake za ajabu na kuacha, ambazo zilionekana kufichua wakati ujao mgumu wa mateso na fedhea. Je, waasi wangekalia kiti cha enzi cha Mungu na kukidharau kuwa eneo la dhambi? Uchunguzi huu ulitesa mioyo ya raia wa milele, wale raia waliokuwa waaminifu kwa Mungu. Akiuacha mji wake aliyoupenda, Bwana wa nuru alijiongoza katikati ya utukufu wa ulimwengu kuelekea kwenye shimo kubwa sana ambalo alikuwa amenyamaza hadi wakati huo. Huku alisimama kwa mara nyingine akiwa kimya, huku akionekana kusoma gizani mustakabali wa mapambano makubwa. Siwezi kuendelea sana kwa sababu ya muda, lakini huku sasa baadaye mapambano ndiyo yakatokea. Ndio kitabu cha Ufunuo kinasema Mikaeli malaika mkuu sasa yule akaenda kupambana na Lucifer, na mwisho wa siku Lucifer akaondolewa mbinguni. Sasa nimekusomea hili ili uweze kujua huruma ya Mungu. Hakumuumba shetani ili shetani akosee. Na shetani alipofika mahali amechemka, Mungu mwenyewe ndo anaumia moyoni. Mungu mwenyewe ndo anajiuliza, kwa nini mwanangu? Kwa nini? Ni kitu gani kimekuwa hivi? Kwa hiyo iko namna hiyo. Nimalizie nabii yake aliyosema kuwa tunajua uovu na usaliti ni roho ya Ibilisi. Je, shetani alipata wapi roho hiyo ya uovu ndani mwake kumsaliti Mungu ikiwa mbinguni ni patakatifu na hakuna roho za uovu? Haya, maana yake hapa hii roho ya uovu ilitoka wapi wakati mbinguni ni kumekamilika? Sasa roho ya uovu ilitoka ni kutokana na kuwa Mungu aliwapa na mpaka sasa amewapa malaika mapenzi ya kuchagua, eh? Yaani maana yake amewapa uhuru wa kuchagua, free will ambayo tunaita hii, uhuru wa kuchagua. Malaika na sisi pia binadamu ametupa pia uhuru wa kuchagua, tunataka tufanye nini na ni nini tusikifanye. Sasa huo uhuru wa kuchagua ndio ulioanza sasa. Shetani ikabidi ndani mwake yeye badala ya kuchagua kubaki mwaminifu kwenye ufalme wa nuru, akachagua kuanza kufuatilia mambo yasiyomhusu. Ndio maana sasa hii kupewa uhuru wa kuchagua. Umeona, hata kwenye Biblia unaona anasema leo nimeweka mbele yako njia mbili, njia ya mauti na njia ya uzima. Nimeweka baraka na laana. Lakini mimi Mungu ninakushauri. Maana Mungu hakulazimishi. Kwa nini Mungu ameweka free will? Kwa nini Mungu ameweka mapenzi ya kuchagua? Ni kwa sababu Mungu hakutaka kuongoza maroboti ya kuyapeleka tu. No, Mungu alitaka aweze kupendwa kwa mapenzi kutoka moyoni kwa kiumbe aliyemuumba. Ndio maana sisi tunapomwabudu Mungu, Mungu anafurahi sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu, kumbuka, yeye ametuumba ili tuweze kumwabudu na tuweze kumtumikia. Ndio maana unaona katika hili tunapomwabudu Mungu, yeye anafurahi mno, kwa sababu sisi ni viumbe vyake ambavyo ametuumba, na sisi kwa mapenzi yetu tumechagua, badala ya kumfuata shetani na kazi zake, tumeamua kumfuata Mungu muumba wa mbingu na ardhi, ambaye yeye sasa, ndio maana unaona anafurahi. Ndio pale Biblia inasema sifa za watakatifu walioko duniani zinampendeza sana Mungu, kwa sababu kwa moyo mmoja tumeamua kumchagua. Hili ni sawa na mtu mwanamume ambaye umempenda mwanamke, alafu mwanamke yule ukamtongoza, na mwanamke yule akakukubali, na katika kukukubali akakupenda kwa moyo wake wote. Ndivyo ilivyo. Inakuwaje ukianza kumlazimisha mtu akupende? Inakuwaje? Au hata mwanamke pia, inakuwaje ukianza kumlazimisha mwanaume akupende? Lakini vipi mwanaume akikupenda, yani yeye mwenyewe, manake inakuwa hivyo. Kwa ndicho ambacho sasa, kwa mfano huo, Mungu na yeye hakutaka kuongoza maroboti, hakutaka kuongoza mashine za kuzicontrol. Alitaka viumbe alivyoviumba kaviwekea programu inaitwa free will, programu inayoitwa mapenzi huru ya kuchagua. Nichague njia mbaya ama nichague njia nzuri. Kwa hiyo uasi huu sasa ndani ya Lucifer ulianza kwa sababu ya hiyo programu inayoitwa free will to choose which way you want to go. Maana yake njia gani unataka kuiendea? Ndio uovu ulipoanzia hapo. Maana yeye amesema mbinguni kule tunajua hakuna uovu na mwanzilishi wa uovu ni Lucifer. Ilikuwaje sasa? Huyu alianza uovu kwa sababu amepewa mapenzi ya kuchagua na yeye akaamua kuchagua njia mbaya. Ndio maana kitabu cha Ezekiel inasema hata uovu ulipoingia ndani yako, iniquity, ndio inaeleza hivyo lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo ndiyo maana hasa. Kwa hiyo Mungu hakumuumba shetani ili shetani achemke baadaye aje amfukuze. Ni shetani mwenyewe. Tatizo haliko kwa muumbaji, tatizo haliko kwa mfinyanzi, tatizo liko kwenye chombo alichokifinyanga, ndicho kilichoamua matatizo haya. Kwa hiyo ni kwa sababu ya uhuru wa kuchagua, ndo maana Ibilisi sasa akachemka. Ninawashukuru sana ndugu zanguni mnaoendelea kunifuatilia hapa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki, na tutaendelea tena na masomo mengine. Asanteni sana.